Kwa sababu sisi tunaweza kuongea kaka, wanawake, wanasayansi wanasema wanawake wanaongea maneno 25,000 kwa siku, lakini wanaume kakangu wana hichi kitu kinaitwa koromeo. Ni chujio, linachuja. Ndio maana wana maneno mengi, kwa sababu kabla halijatoka linapitaga hapa. Sisi hatuna, unaharisha tu. You have diarrhea of your mouth. Sasa mnaweza mkakwazana mkakorofishana. You can win kwenye huo ugomvi, but you will lose your marriage. Unaweza ukamshinda kwa maneno, ukamshinda kwa hivi, ukamsuta baba watu akakaa pale, akizidiwa sana akakuchapa kibao, lakini hawezi kuwa yule mwanaume yule aliyekuwa kabla hujaongea ulishaongea. Watch your mouth. Watch your mouth. Tumevunja nyumba na tumeharibu familia zetu nyingi kwa sababu ya kitu gani? Usiongee unachojisikia. Biblia inasema maneno ya vinywa vyenu yakolee munyu, yawe yenye kumpa neema anayesikia. You can kill your husband with your mouth. Unaweza ukamuua mume wako kwa maneno. Wanawake tunajua kuchamba. Unaweza ukamchamba huyu jamaa mpaka akashindwa kula chakula. I was like that. I was like that. Yule mtu amevumilia sana. Usifikiri huku kuongea na kuongea ni kwenye kuhubiri tu. Hata huu mdomo ulikuwa sio mzuri sana. Lakini nilipita mahali, I learned the hard way. Nowadays siongei ninachojisikia. Ninahakikisha ninachokiongea, is it the right word? Na hiki ninachokiongea, je, ni wakati sahihi wa mimi kuongea? Kwa sababu unaweza ukawa na point, unaweza ukawa unachokiongea ni kitu sahihi, lakini je, is it the right time? Mtu amerudi nyumbani amechoka. Kaka wa watu CCM ameenda huko kupiga kampeni za Mama Samia siku nzima, anahangaika, piga kura mama, mama sijui kafanyaje. Kaka amehangaika mchana mzima, anazunguka mji mzima na PA system, anarudi nyumbani ndio naanza kumwambia malaya wewe, nilikuta hii message, utanitambua leo, utanieleza. Is it the right time? No. Message umeikuta kweli, lakini je, ni wakati sahihi? Mimi nimeondoka Dar es Salaam jana. Mwambie jirani yako ili uweze kudumu kwenye ndoa. Mwambie lazima ujifunze kujipendekeza. Yes. If you are too strong, you can't stay married. Lazima ujifunze kufanya nini? Kaka, nimeondoka da jana. Boxer nimefua. Nimemaliza kufua kaka. Mimi siku mbili. Unamwacha ameshiba. Ili hata akikutana naye huko barabarani masapoti mdogo asiangalie. Wewe unafikiri kwa nini wanaangalia angalia? Wana njaa. Biblia inasemaje pastor? Biblia inasema hata kitu kichungu huwa kitamu kwa mtu mwenye njaa. Lakini asali huwa mbaya kwa mtu aliyeshiba. Anaweza akakutana na asali huko barabarani, lakini kama ameshiba ali. RPC ananiangalia anielewi. Oh mama, naongea Kiingereza. Don't let your husband leave the house horny and hungry. Usimwache mume wako aondoke nyumbani ana njaa ya hapa na ana njaa ya kule kwingine. Don't do that. Si mliniita wenyewe lakini. Don't let your husband leave the house horny and hungry. Kwa hiyo mimi kabla sijaondoka braza, nilihakikisha nimedili na ile horny nikaimaliza. Alafu nilipoimaliza, kwa sababu sikuwepo na nimeacha wakina dada pale nyumbani, nilihakikisha pastor nimeoda chakula chake anachokipenda kutoka kwenye hoteli ambayo najua anapendaga. Nikaagiza chakula. Niko hapa Songwe.
Lakini mwanaume wangu mimi anakula chakula nilichokiandaa mimi, hata kama sikupika. Halafu uniambie kuna mchepuko au ngedere ataingia wapi? Wapi? Hata akija nitakuchapa, nitakuchapa, yani nitakuchapa. Nitakuchapa. Bwana asifiwe. Nikiishia hapo, si inatosha? Unless kuna changamoto ngumu zinazotishia uhai wako, anapisi yupo, watakusaidia. Muoa anatumiwa na wanaume sasa. Kwa hiyo sasa usiruhusu mume wako aone upya kwa wanawake wengine barabarani. Wewe uwe mpya kwake kila siku. Badilisha mazingira ya chumbani kwako. Aliyekupa usimchezee, mheshimu. He is the king of your house. Nyumbani kwangu mume wangu ana vyombo vyake, hashei vyombo na watoto. Pale kanisani baba ana vyombo, tunapeleka chakula, na mara nyingi najitahidi kuhakikisha mimi ndio napeleka chakula ofisini kwake. Huyu ni msaidizi wangu, lakini sio mara zote nampa nafasi ya kwenda kupeleka chakula. Wewe si unakaona karibu. Wanasemaga adui ya mtu ni ehe, kikulacho kiwa ehe. Nimekwambia hakuna mwanamke salama inapokuja swala la mume wako, hata awe dada yako uliyezaliwa naye hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kitu cha kwanza nimesema uwe mama ambaye uwepo wako unaleta faraja au unaleta baraka. Namba 2, uwe mama wa faraja. La tatu na la mwisho, nafikiri nimeongea mambo mengi sana. Kwa hiyo hapo kwenye kuwa faraja, you can tie your husband down with your mouth. Mdomo wako tunaweza kumfunga hapo. Ongea maneno mazuri, sema naye vizuri. Biblia inasema kwenye Mithali 21:19, sikiliza kwa makini. Biblia inasema ni afadhali kukaa katika pembe ya dari kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi. Kwenye Mithali 21:9 anasema ni afadhali kukaa katika pembe ya dari kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi. 19 anasema ni afadhali kukaa katika nyumba ya nyika kuliko kukaa na mwanamke mgomvi na mchokozi. Which means ukiwa mgomvi na mchokozi, you can chase your husband outside the house. Biblia inasema ni afadhali kukaa nyikani au ni afadhali kukaa kwenye paa kuliko kukaa na mwanamke mgomvi. Na niwafundishe kina mama, scientifically it has been proved. Haya mayai mawili hapa chini kwa baba hayapendi kelele. Waulize madaktari watakwambia. Hayapendi. Na unapokuwa unapiga kelele, unapiga huwa yanasinyaa. Vinasinyaa. Kwa unapokuwa mama wa kelele, you are causing your husband to be weak. Sexually, he's going to be weak. Testosterone zake, hizi vitu mbili hapo chini, hazipendi kelele. Zikipigiwa kelele zinasinyaa, zinaingiaga ndani. Ulikuwa unajua hiyo? Acha kelele, acha. Acha. The way you talk to your husband, your tone matters. Unavyoongea na mume wako, tone yako. Tone yako, tone. Unaweza kuwa unaongea kitu cha maana kabisa, lakini tone yako ni mbaya. You are shouting. Unafoka, unaongea kwa ukali. Na mwisho wa siku unaishia kumpoteza huyo baba. Kina mama tunaelewana? Usipige pige kelele. Vile vitu pale chini havipendi kelele. Ukipiga kelele vinasinyaa. Vinaharibika. Jambo la tatu nimekufundisha, jivike nguvu. Ili uwe ni mwanamke.